Ya habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaahidi walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Lindi kwamba serikali itahakikisha miundombinu iliyoungua moto inakarabatiwa kwa haraka ili shughuli za masomo ziweze kuendelea kama awali. Taarifa ya mwandishi wetu aliyeko Lindi inasomwa hapa studio na Faraja Kihongole.
Waziri Mkuu ametoa ahadi hiyo leo wakati alipotembelea shule hiyo kwa ajili ya kujionea athari zilizosababishwa na moto uliotokea usiku wa kuamkia Julai 10 mwaka huu na kuunguza vyumba tisa vya madarasa. Katika juhudi za kuirejesha shule hiyo katika hali ya kawaida, harambee ya kuchangia ukarabati wa miundombinu iliyoharibiwa imeandaliwa Jumapili ijayo Julai 17, ambapo Waziri Mkuu amewaomba wadau mbalimbali kujitokeza siku hiyo na kuchangia.
Kwa hiyo fanyeni hilo, tupate wananchi wengi, waambieni tunakuja kufanya nini mapema, wajiandae. Siku watakapokuja hapa, basi atakayetuongoza kwa kampeni ile tuweze kupata mafanikio makubwa, ili tuiambie serikali kwamba na sisi mchango wetu huu, kwa tusubiri serikali nayo inachangia jambo gani ili kukamilisha hatua iliyobaki. Baada ya kusema hayo, niwatakie na masomo. Turudie tena kusema poleni sana.
Akisoma taarifa ya ajali hiyo, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi alisema chanzo cha moto huo ni tatizo la umeme kwenye chumba cha ofisi ya walimu na kwamba maafa hayo yameathiri shule hiyo kwa asilimia 34 na kusababisha hasara ya shilingi milioni 682.78. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa, miundombinu mingine iliyoathirika na moto huo ni jengo lenye matundu 26 ya vyoo na jengo la maabara ya kemia na fizikia ambalo litahitaji upauaji upya baada ya paa lake kuteketea kwa moto. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.